Ndo mimi sasa.
Bwana Francis Wanzala, unatuambia hawa maafisa wa polisi walikujia kabla haujatoka katika ile sehemu ambayo mlikuwa na mkutano na mbunge, ama ulikuwa kwa njia, ama ulikuwa tayari umefika nyumbani? Hawa maafisa wa polisi walikupata wapi?
Mkutano ilikuwa imeisha, watu wanasambaratika. Hapo ndipo nilikujiwa na maafisa kama bado niko kwa scene ya mkutano kabla sijatoka nje.
Eh, eh.
Wakati waliniambia kwamba natafutwa na mimi ni mtu nahusika tu na maneno ya mtandao nini, nilienda nikiuliza kwamba ni nani ananitafuta. Afisa mmoja akaniuliza sijui shida yako na gavana ni nini. Mimi nikawa sasa nimenyenyekea, nikaenda pale kwa station wakaniambia
Sasa unamaanisha wakati uliuliza shida ni nini, afisa mmoja akakuuliza akakwambia hajui shida yako wewe na governor.
na shida yako na gavana sijui ni nini. Nikajua kama nikushikwa ni gavana ananishika, kwa sababu nishauliza na nishaambiwa,
Tayari yule alikuwa amekwambia sijui shida yako na governor ni nini.
na akaniambia hii kesi iko Kakamega ndio iliripotiwa, lakini kwa sababu uko hapa, sisi tunakuandikisha, tunapiga simu wenye kesi wakukujie.
Eh.
Nilipofika nikiingia pale nikabukiwa na nikapewa nafasi ya kufanya shughuli. Ukishashikwa nikazima simu, wale watu waliona nikikuja hapa ndani wakakuja kuuliza nini, na nikaambia ambieni watu mimi nimeshikwa na gavana Barasa ndiye amenishika, kwa hivyo nimeshashikwa, procedure zitafuata mtu akishikwa. Sasa watu walienda simu yake ikiwa imezima kulingana na sheria wakati unashikwa. Nikaweka pale Matungu police station mwendo wa saa 9 ikielekea sasa saa 10 hivyo, na nikawekwa hapo, watu wakaanza kueneza kwamba Mesiati ameshikwa na gavana Barasa amemshika na ako ndani Matungu. So watu walielewa kwamba nimeshikwa niko
Kwa sababu hao watu walienda tayari ulikuwa wewe binafsi ulikuwa umewaambia ya kwamba nimeshikwa na gavana ndiye amenishika. Sasa watu walienda na hiyo taarifa ambayo tayari wewe mwenyewe ulikuwa nayo.
Nilieleza kwamba gavana ya mimi nilikuwa nayo na gavana, na nikasema hii ugomvi na milumbano yangu na gavana ilianza karibu mpaka imeisha, maneno ni mengi.
Eh.